Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata kule Nigeria. Si kazi rahisi kushinda mechi ugenini tena kwenye taifa la kimpira kama Nigeria. Nyote waandishi mnafahamu rekodi za Rivers United wakicheza kwenye uwanja wao nyumbani. Timu nyingi kubwa Afrika zimeshafungwa pale. Kwa hiyo tulikwenda pale kwa tahadhari zote, lakini tunaamini tunayo quality ya kuweza kupata matokeo kwenye uwanja wote. Tukapambana, Mwenyezi Mungu akatusaidia tukapata ushindi magoli mawili. Kutokea pale maana yake tumeshafika nusu ya safari yetu. Safari yetu mwisho ni hatua ya nusu finali kwa hii michezo miwili ya robo finali. Kwa hiyo tukawaambia mashabiki wetu Young Africans tusije na zile shamra shamra kwenye uwanja wa ndege kutupokea, kwa sababu kazi yetu bado hatujamaliza. Kazi ambayo mashabiki wanachama watuagiza viongozi wao tuifanye bado hatujaimaliza. Hawa mashabiki wetu wanataka kuona timu ikicheza hatua ya nusu finali. Kwa sisi jukumu letu kama viongozi ni kuandaa vizuri timu yetu, kwa support bench ya ufundi na wachezaji tuweze kufikia malengo. Kwa hiyo tunaamini kwa maandalizi ambayo tuko nayo Jumapili inshallah tutafanya vizuri na tutakwenda kwenye hatua ya nusu finali.
Kwa rekodi ambazo tunazungumza, tunasema modern era haijawahi kutokea klabu ya Tanzania kufikia kwenye stage ambayo mnakaribia ninyi kuifikia. Kama kijana ambaye pia umekuwa kwenye industry kwa muda mrefu, lakini haya matukio hujayashuhudia zaidi ya robo finali, pengine unajihisi ni mtu wa namna gani kwenye eneo hili kufikia hatua hiyo, lakini pia inatafsiri nini kwenye soka la Tanzania kwa ujumla?
Kwanza sio issue ya modern era. Hakujawahi kutokea timu ya Tanzania ikacheza nusu finali ya michuano ya CAF. Hizi ni facts kutoka kwa CAF wenyewe. Sio sisi huku tumekaa mtu kaka zake Mbagala, kaka zake wapi anapika tu data. CAF wenyewe ni mashindano. Usiniambie kwamba finali ikichezwa sijui mwaka 60 CAF anasahau. Kama ilivyokuwa Yanga, ilivyokuwa taasisi nyingine. Kiongozi unakuja unakuta rekodi zimewekwa pale. Kwa hiyo CAF sio kwamba wamesahau, ni kweli kwenye historia ya mpira miguu wa nchi hii hakujawahi kutokea timu ya nusu finali hiyo michuano. Pengine timu ilicheza lakini haikuwahi kuuliza haya ni mashindano gani. Inawezekana ikaandaliwa bonanza ukacheza lakini haujui mashindano gani. Kwa hiyo hizo rekodi wote baki, lakini rekodi rasmi za CAF hakuna timu ya Tanzania iliyocheza hatua ya nusu finali. Maana yake ni kwamba sisi wote, mimi kwa umri wangu, kwa umri wa wakubwa wangu, tuna nafasi ya kuweka historia. Na ndio maana nimwambie mashabiki wa Yanga, tuombeni afya njema, tuombeni uhai. Jumapili inshallah twendeni kwa wingi Benjamin Mkapa. Tunakwenda kuandika rekodi ambayo inatokea kwa mara ya kwanza na itaishi vizazi na vizazi. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wasipoteze hii fursa, waje kwa wingi Benjamin Mkapa. Morrison lakini amerecover na leo timu imeripoti kambini kwa ajili ya maandalizi wa mchezo wa Jumapili. Wachezaji wote wako fit na tunaomba sana Mwenyezi Mungu atusaidie kwa rehema zake, basi tusipate injury yoyote kuelekea. Tunatamani tufike Jumapili tukiwa na squad yote kamili, squad ambayo iko tayari kwenda kuwapa furaha wananchi.
Kuna kampeni yoyote ambayo tumezoea mkifanya hivyo?
Yes, tutazindua hamasa siku ya Ijumaa, Yaumul Jumaa. Tutazindua hamasa kwenye viwanja vya Tandika kule, tutangaza eneo, tutakwenda kusherehekea na mashabiki wa Yanga, lakini pia Jumamosi tutakuwa tuna jogging, tutakuwa pia tuna sales ya ticket wilaya zote za Dar es Salaam. Na nichukue pia fursa hii kwa mashabiki wa Young Africans ambao wako mikoani. Tunaposema historia haihusishi Dar es Salaam peke yake, ni historia pia inahusisha mikoa mingine. Kwa hiyo ukiwa Yanga upo Morogoro, upo Dodoma, upo Mwanza, jitahidi, jipe nguvu, jihimize. Jumapili uwe ndani ya Benjamin Mkapa inshallah.
Shukrani sana.
Asante.
Historia mpya kwa soka la Tanzania. Pengine ili kwenu mmejiandaa vipi na mnawaambia nini wananchi?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata kule Nigeria. Si kazi rahisi kushinda mechi ugenini tena kwenye taifa la kimpira kama Nigeria. Nyote waandishi mnafahamu rekodi za Rivers United wakicheza kwenye uwanja wao nyumbani. Timu nyingi kubwa Afrika zimeshafungwa pale. Kwa hiyo tulikwenda pale kwa tahadhari zote, lakini tunaamini tunayo quality ya kuweza kupata matokeo kwenye uwanja wote. Tukapambana, Mwenyezi Mungu akatusaidia tukapata ushindi magoli mawili. Kutokea pale maana yake tumeshafika nusu ya safari yetu. Safari yetu mwisho ni hatua ya nusu finali kwa hii michezo miwili ya robo finali. Kwa hiyo tukawaambia mashabiki wetu Young Africans tusije na zile shamra shamra kwenye uwanja wa ndege kutupokea, kwa sababu kazi yetu bado hatujamaliza. Kazi ambayo mashabiki wanachama watuagiza viongozi wao tuifanye bado hatujaimaliza. Hawa mashabiki wetu wanataka kuona timu ikicheza hatua ya nusu finali. Kwa sisi jukumu letu kama viongozi ni kuandaa vizuri timu yetu, kwa support bench ya ufundi na wachezaji tuweze kufikia malengo. Kwa hiyo tunaamini kwa maandalizi ambayo tuko nayo Jumapili inshallah tutafanya vizuri na tutakwenda kwenye hatua ya nusu finali.
Kwa rekodi ambazo tunazungumza, tunasema modern era.
Haijawahi kutokea klabu ya Tanzania kufikia kwenye stage ambayo mnakaribia ninyi kuifikia. Kama kijana ambaye pia umekuwa kwenye industry kwa muda mrefu, lakini haya matukio hujayashuhudia zaidi ya robo finali, pengine unajihisi ni mtu wa namna gani kwenye eneo hili kufikia hatua hiyo, lakini pia inatafsiri nini kwenye soka la Tanzania kwa ujumla?
Kwanza sio issue ya modern era. Hakujawahi kutokea timu ya Tanzania ikacheza nusu fainali ya michuano ya CAF. Hizi ni facts kutoka kwa CAF wenyewe. Sio sisi huku tumekaa mtu kaka zake Mbagala, kaka zake wapi anapika tu data. CAF wenyewe ni mashindano. Usiniambie kwamba fainali ikichezwa sijui mwaka 60 CAF anasahau. Kama ilivyokuwa Yanga, ilivyokuwa taasisi nyingine. Kiongozi unakuja unakuta rekodi zimewekwa pale. Kwa hiyo CAF sio kwamba wamesahau, ni kweli kwenye historia ya mpira miguu wa nchi hii hakujawahi kutokea timu ya nusu fainali hiyo michuano. Pengine timu ilicheza lakini haikuwahi kuuliza haya ni mashindano gani. Inawezekana ikaandaliwa bonanza ukacheza lakini haujui mashindano gani. Kwa hiyo hizo rekodi wacha baki, lakini rekodi rasmi za CAF hakuna timu ya Tanzania iliyocheza hatua ya nusu fainali. Maana yake ni kwamba sisi wote, mimi kwa umri wangu, kwa umri wa wakubwa wangu, tuna nafasi ya kuweka historia. Na ndio maana nimwambie mashabiki wa Yanga, tuombeni afya njema, tuombeni uhai. Jumapili inshallah twendeni kwa wingi Benjamin Mkapa. Tunakwenda kuandika rekodi ambayo inatokea kwa mara ya kwanza na itaishi vizazi na vizazi. Kwa hiyo niwaambie